Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ama baada ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kutoa salamu kwa Waislamu wote na wasio Waislamu. Ndugu zangu, leo nimeamua kuwaletea darasa ambalo darasa hili litakuwa lenye kheri ndani yake, lakini pia ni lengo kubwa la darasa hili ni kuweza kutoa elimu ama mafunzo kwa wale ambao watakuwa darasa hili limewagusa. Lakini kabla hatujaweza kupata darasa hili, kwanza ni waombe kwamba uendelee kusubscribe kwa wingi katika chaneli yetu hii. Katika video hii kwa chini utakutana na alama nyekundu, utaibonyeza, kisha utakutana na alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kupata darasa kubwa zaidi na kile ambacho tutakachokiandaa kwa wakati uweze kukipata na uweze kuwa mwenye manufaa kwa hiki ambacho tunaweza kukifanikisha. Sasa tuelekee katika darasa letu la leo.
Na darasa letu la leo kubwa zaidi kwanza litahusu namna ya kumtuma jini, uchawi wa kutumia shikeri. Lakini pia darasa hili pia litatuelekeza namna ya kumtuma jini, kufarakanisha kwa kutumia shikeri. Kwa hiyo kiujumla darasa letu siku ya leo limebase kwenye upande wa shikeri. Naam, tukianza kwanza hapo tunaona tarasimu iliyochorwa ndani yake kukiwa na shikeri. Tarasimu hii, chora hii tarasimu kwa kutumia maji ya najis. Chora tarasimu hii kwa kutumia maji ya najis. Kisha uizungushie manuizi. Kisha uizungushie manuizi ya kumfunga adui au kumpa mkosi. Kisha isomee Tabbat Yada mara 111. Kisha isomee Tabbat Yada mara 111. Kisha kaizike katika kaburi la zamani. Kisha kaizike katika kaburi la zamani. Hakika utamuonea huruma kwa mateso atakayoyapata, utamuonea huruma kwa mateso atakayoyapata, maana shikeri hii inafunga riziki na pia inafarakanisha. Muda wa kuifanya shughuli hii ni muda wa zohali. Jini huyu ni mbaya sana. Jini huyu anapiga sana kwa yule adui. Jini huyu njia kubwa za kumtuma ni hizo shikeri. Jini huyu anatumwa muda wa zohari. Jini huyu anatumwa katika kaburi la zamani. Naam, ndugu yangu unayefuatilia chaneli hii ya dua na tiba asili mujarabu, naomba fuatilia darasa linalofuata ambalo litakuwa ni la kufarakanisha kwa kutumia shikeri. Ni jini naye wa kufarakanisha kwa kutumia shikeri. Moja kwa moja tukianza na huyu jini mwingine, nadhani hapo mnaiona hiyo tarasimu inayofuata. Kwanza chora tarasimu hii kwa kutumia wino mweusi. Uichore tarasimu hii kwa kutumia wino mweusi. Kisha andika manuizi yako katikati ya tarasimu hii au ya jini huyu, mfano wewe fulani na kufarakanisha na wewe na akili zako kama zilivyofarakana mbingu na ardhi, na upepo ukuingie masikioni, upepo ukuingie masikioni uanze kukimbia hovyo hovyo. Kisha tarasimu hiyo jini huyo umsomee Barhati mara 21 na ukaitundike juu ya mti mkubwa. Nadhani nikisema mti mkubwa nimeeleweka ni mti wa namna gani. Ukaitundike katika mti mkubwa, katika ile miti ya kitiba. Fanya kazi yako muda wa mirihi. Fanya kazi yako hiyo katika muda wa mirihi. Hakika atakuwa mwehu. Hakika atakuwa mwehu. Naam, ndugu yangu unayefuatilia katika chaneli hii ya YouTube, chaneli hii Dua na Tiba Asili Mujarabu, usikose kuendelea kufuatilia na vipindi vinavyofuata, kwani vipindi vinavyofuata vitakuwa ni vizuri zaidi na zaidi na vitakuwa vinatuelezea mambo mengi zaidi. Kwani darasa nyingine zitakazofuata katika vipindi hivi vya chaneli yetu ya YouTube kupitia Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwanza kabisa tutatoa njia namna ya kupata utajiri, njia na namna ya kupata utajiri kutokana na hali sasa hivi ilivyofikia, kutokana na hali sasa hivi jinsi ilivyo. Basi Mwenyezi Mungu yote hayo ametupa, tupite njia gani, tufanyeje, njia iliyokuwa sahihi, tena njia iliyokuwa ya halali, basi kupata yale mnayoyahitaji kuyapata, kupata riziki ndogo ndogo na kubwa kubwa katika hali ya kupata utajiri uliokuwa wa halali. Hilo ni darasa ambalo litakalofuata na litakuja katika chaneli yetu hii ya YouTube Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia tutatoa njia na namna kupitia chaneli yetu hii ya YouTube Dua na Tiba Asili Mujarabu. Tutatoa njia ya kumvuta kimahaba, kimapenzi, mke, mume, mpenzi na kadhalika, aje kwa haraka. Hakika wewe fulani bin fulani au wewe fulani binti fulani ila mahabati fulani, basi haraka sana kabla jua lile halijazama, wewe tayari uwe umeshanikaribia, umeshanifikia tena kwa haraka. Wewe fulani binti fulani au fulani bin fulani, hakika huko ulipo usile, usinywe, usifanye lolote. Hakika uwe ni mwenye kunifikiria mimi, hakika uwe mwenye kunisikiliza mimi na kunitimizia lile nalolihitaji. Enyi ndugu zangu mnaofuatilia chaneli hii ya YouTube Dua na Tiba Asili Mujarabu, msikose kufuatilia vipindi vinavyofuata, kwa sababu kutakuwa kuna faida kemkem, kutakuwa kuna faida nyingi. Tutapata njia nyingi sana za kuondosha matatizo yetu katika miili yetu, kuondosha matatizo yetu katika biashara zetu na mambo yetu na kadhalika. Na ndio maana pia tunatoa mwongozo hali ya kuwa ili upate darasa nyingine kupitia chaneli hii ya Dua na Tiba Mujarabu Asili, basi moja kwa moja unatakiwa kwanza kuna kikengele ukibonyeze moja kwa moja, kuna kikengele kwanza ukibonyeze, alafu kisha baada ya hapo.
Unaweza kuendelea kusubscribe kwa wingi, lakini pia darasa hili limekuwa ni darasa lenye faida kubwa kwa Waislamu na wasio na Waislamu. Tuna maana ya kwamba hatujabezi kwa Muislamu tu, isipokuwa hata yule ambaye sio Muislamu, darasa hili pia linaweza kuweza kumfaa kabisa, kwa sababu tiba hizi ambazo tumeshushiwa sisi ni kwa ajili ya kuweza kuwapa hifadhi ama kwa ajili ya kuweza kuwapa matibabu wale ambao wamekumbwa na maradhi kama haya. Na chaneli yako hii pendwa, unaweza kuendelea kusubscribe kwa wingi, kisha ukaendelea kupata notification zetu mbalimbali, na kila video itakayorushwa basi unaweza ukawa wa kwanza kuweza kuipata na kuendelea kufanikisha mambo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.